Mshindi wa tatu asogee mbele, anaitwa Alfa S Kambi, asogee mbele.
Mshindi wa tatu.
Ndio.
Makofi kwake jamani.
Asante sana.
Pigeni makofi basi.
Pigeni makofi.
Adamu Abdalla, mheshimiwa. Adamu Abdalla. Na kombe anapewa Mzee Pinde asogee mbele. Kwa upande wa sanda, hapa tunaenda kwa klabu. Vilabu vilishiriki kutoka Mbagala Tai, Gwaya, Mtoni. Kwa hiyo washindi watatu ni Mtoni Shaolin Kung Fu. Mwakilishi Rashid Hussein au Rashid. Wapisheni hapo. Wapisheni waje kuchukua. Mtoni washindi watatu upande wa sanda.
Hapo.
Mshindi Rashid yuko wapi? Anapewa kwa niaba ya huyo, anapewa Rashid Abdalla kwa niaba ya klabu ya Mtoni Shaolin Kung Fu Club. Washindi wetu wa pili ni Ngwaya Wushu Club. Jamani, wapige makofi eh. Osama Eta Ismail Sultani au Rajabu Maidi anaweza kuwakilisha yeyote miongoni mwao. Anatosha basi, zake hapo jamani. Shangilieni. Wale wapo. Kapenda hapo. Haya, washindi wa kwanza kwenye upande wa sanda ni klabu mama Mbagala Tai Shaolin Kung Fu Club. Waandalizi. Jamani, shangilieni. Abdalla Hamza anaweza akawakilisha. Na Juma Mahenda. Juma Mahenda kama kiongozi aje. Au yuko mbali? Basi. Natosha. Mbagala Tai. Mbagala Tai Shaolin. Vyeti hivi vyote vimesajiliwa na mheshimiwa na anapewa cheti pale kwa niaba ya klabu ya Mbagala Mr. Hamza, na baadaye anapewa mwali huyo. Mwanzilishi mwenza wa Mbagala Tai hapa yuko mbele yake, na sasa na yeye ana klabu yake kubwa hapo ambayo imefanya vizuri katika mashindano haya. Sasa Mzee, karibu sana.
Sasa tunakuja kwa utaratibu picha. Naomba wale watu wetu marefa tafadhali njooni picha haraka haraka. Tunaanza na marefa, yaani meza kuu. Sasa sijapata hapa protocol vizuri, tukae wapi ili watu tukae vizuri. Tafadhali majaji wetu, tafadhali majaji wetu, majaji wetu, majaji, majaji, majaji wetu tafadhali picha. Majaji tunakushukuruni sana.
Tumheshimu Mjini King.